Muda simu, oh, mpenzi wangu njoo, kuna kitu nataka nikuambie, kuna kitu gani?
Ndo kama vile nilivyokuambia.
Nini?
Twende, kakangu ataka kuone.
Sasa wewe hebu bwana ngoja kwanza. Kweli lakini sishakwambia kila kitu na halisi ilivyo mpenzi wangu, kwani unapenda kuforce vitu kwa haraka haraka, eh?
Kwa hiyo kila siku wewe mimi nakwambiaga siku twende kwa kakangu kamuone. Kwa hiyo leo ndio inaona leo uko free, kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Kwa hiyo mimi uniamini au?
Nakuamini, sasa kwa nini sikuamini?
Sasa hilo swala kwenda kwa kaka kwa sasa hivi ni mapema sana mpenzi wangu. Wewe usijali, ngoja kwanza mambo ni yaeke sawa, sababu mambo hayajakaa sawa, yakishakuwa sawa tu mimi sio kwamba nani mbaya na wewe, nani mzuri tu na wewe, unielewa? Kuhusu huko kwenu mimi nitaenda. Kwani huyo kakako unaishi naye au kwamba ipo vipi? Mbona sielewi kila muda kaka kaka.
Ndiyo naishi naye. Nishakwambia kwa naishi na kakangu. Mimi hapa sasa kukuelezea eti kaka upo hivi upo hivi. Ah, wewe twende, ukishafika utajua kila kitu.
Haya basi usijali mpenzi wangu.
Ah, twende, twende.
Nasikia? Taenda.
Twende.
Ila sio sasa hivi sasa.
Sasa hivi sio kwa sasa hivi kwa nini twende?
Sikia tufanye hivi. Jumapili ijayo.
Ah, sitaki twende leo.
Jumapili ijayo.
Twende leo jamani, kwani kuna nini?
Kwa hiyo uniamini.
Nakuamini.
Sasa kama unaniamini eh?
Kwa wewe unipendi. Wewe unipendi. Basi kama unanipenda nyanyuka twende.
Nakupenda tena sana. Ngoja sikiliza, nisikilize. Sasa hivi na mambo fulani ya kibiashara. Ngoja kwanza nikamilike nikamalizie, alafu Jumapili nitakuja hapa tuongozane, tuachane hapo nini.
Wewe tena.
Mimi Damida nitakupigia simu, usijali mpenzi wangu.
Aya, niseme nini tena?
Ila usikasirike.
Aya, sijakasirika.
Umesikia? Mimi lazima nije kwenu.
Kweli.
Ah, twende.
Kwa hiyo unavyoniona, natamani sana maisha yako yasije kuwa mabaya. Natamani uwe na maisha ya pekee yako. Cha kwanza nataka uchague mtu aliye sahihi kabisa. Nishakwambia kabisa mara nyingi kabisa, mlete huyo mtu, hutaki kumleta. Okay, haina shida. Mimi ninachotaka wewe sio uje kuishi maisha ya kutangatanga.
Jafari! We Jafari we.
Hey.
Hebu njoo kwanza.
Nani tena vipi?
Wewe nayo wewe. Ka.
Bwana mambo yangu kidogo maana
Mchana. Njoo njoo, yani nina haraka hapa, nina mambo.
vipi tena? Ngoja kwanza.
Nina ubuyu ubuyu.
Kwa kupiga moto kama hivyo rafiki yangu, sio kaida yako.
Ndio uje kuzima huu moto.
Sio kaida yako kunifatafata.
Njoo bwana, aibu acha.
Ehe.
Hivi ule mwanamke wako anaitwa nani? Kumuoa.
Nani Joyce kipenzi cha moyo wangu, changu cha moyo wangu.
Joyce huyo huyo ana mwanaume wake huko.
Hebu kwanza ngoja. Ngoja kwanza.
Nimewakuta.
Hebu kwanza ngoja.
Zubazuba.
Joyce nimjua mimi, Joyce nimjua mimi.
Joyce huyo huyo na wewe huyo huyo Joyce.
Joyce nimjua mimi. Yaani umeangalia umehakikisha kabisa umeona Joyce wangu yule ambaye nimpenda naye ananipenda, ambaye nataka nimuoe kabisa hadi nikakupa taarifa.
Jamani, kwani mimi simjui, si ulinionyesha? Huyo huyo. Na twende nikakuonyesha.
Hebu twende.
Maana uamini. Mimi nilikwambia. Umemuona sasa? Mimi tena ashanionyesha.
Angalia familia yetu iko wapi mpaka sasa hivi. Familia imepata ajali ikafariki, lakini mara mwisho mimi nilivyoenda kwa baba yuko hoi kitandani, anakuja ananiambia maneno ambayo ni mazito kwenye moyo wangu. Aliniambia nikulee wewe kwa msingi wa mtu wangu. Kwa na mimi ndio maana najitahidi kila kukicha kuonyesha upendo ambao wa pekee yako, yaani hakuna mtu unayempenda kama wewe. Nataka uwe na maisha ya pekee yako. Kwa hiyo hata unapopata mtu hakikisha unamletea mtu aliye sahihi. Sio, unanielewa vizuri? Sio nakulipua tu napata wahuni wanakuja, hana kuchezea chezea, hana mbele, hana nyuma.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo unajikuta same time
Kaka.
kuna nini wewe?
Amekuwa.
Wewe nini unaingilia maongezi ya watu? Tatizo nini? Mbona mchekia nani?
Kaka.